فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ikhwa, nakuhusieni nakuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, sababu ucha Mungu ndilo jambo litakalomfanya mja kupata salama mbele ya Mola wake. Ama katika muhadhara tazungumza kuhusiana na baadhi ya misingi inayohusiana na manhaji, mwenendo wa wema waliotangulia, manhaju as-salafi, manhaju salafi, mwenendo wa wema waliotangulia. Lakini kabla ya hilo ningeligusia jambo moja kwa utangulizi, kwa ufupi wake. Sisi tumekuja kuwatembelea ndugu zetu katika imani, ambao udugu unaotuunganisha sisi ni udugu wa kiimani. Allah tabaraka wa taala sema, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, kwa hakika si vinginevyo waumini ni ndugu, na hilo ndilo ambalo lilotukutanisha sisi. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuukuza udugu huu na kuziendea sababu za kuukuza udugu. Hawa wakawatembelea wale na wale wakawatembelea wengine, kwa sababu fadhila ni nyingi mno. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, ya kwamba mtu alikwenda kumtembelea ndugu yake katika sehemu nyingine, katika kijiji kingine kabisa. Fa arsala Allahu ala madarajatihi malakan, Allah tabaraka wa taala akamtuma malaika, akamwakilisha malaika katika safari ya yule bwana ambaye alikuwa akienda kumtembelea ndugu yake. Falamma ata ilayhi, malaika alipomfikia akamwambia kumuuliza, aina turidu, wewe elekea wapi? Yule bwana elekea safari ile kumtembelea ndugu yake, akamjibu, uridu akhan li fi hadhihi alqarya, mimi katika sehemu hii kuna ndugu yangu ndio ambaye nimemkusudia, naelekea kwake mimi, huyo ni ndugu yangu. Malaika akamuuliza tena, hal laka min ni'matin alayhi, hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha alayhi, je, kuna jambo la neema ambalo kwake yeye unalilea, kwa maana ulifuatilia, huenda umefunga safari kwa sababu kuna jambo lolote walitaka wewe kutoka kwake, lakini neema fulani kama fafahamika, mtu aweza kuwa mdai mtu au ataka mtu fulani amkopeshe, aweza kufunga safari achoki. Walimuuliza, je, wewe ni katika jambo gani lililo na ukufanya wewe ukafunga safari kutoka huko ulipotoka? Kuna neema yote wafuatilia? Malaika alipouliza swali hili akamjibu akamwambia, la ghaira anni, sivyo hivyo, isipokuwa mimi ahbabtuhu fillah, mimi nimempenda yeye kwa ajili ya Allah. Malaika baada ya kusikia hivyo akamwambia anni Rasulullahi ilaik, ambaye mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwako wewe, na lengo la kuja kwangu kukubashiria inna Allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi, Allah amekupenda kama wewe ulivyompenda huyu bwana ukamtembelea kwa ajili ya Allah. Kadhalika Allah tabaraka wa taala amekupenda wewe. Jambo la ndugu kwa ndugu kutembeleana na kufanya sababu za mapenzi baina yao, hii ni katika jambo la kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Jibril alipokata baadhi ya masiku kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril alipomwendea akamwambia, ma yamna'uka an tazurana akthara mimma tazurana, ma yamna'uka an tazurana akthara mimma tazuru, kipi kinachokuzuilia wewe kutuzuru sisi, kututembelea mara nyingi kama vile ambavyo ulivyokuwa ukitutembelea? Sasa hivi umekata katika kututembelea. Jibrili akamjibu, ikateremka aya ya Allah tabaraka wa taala, fanazalat wama natanazzalu illa biamri rabbika, hatuteremki isipokuwa kwa amri ya Mola wako. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dhalik, Allah tabaraka wa taala ni yake yaliyokuwa mbele yetu, nyuma yetu na baina ya hayo. Katika faida za hadithi hii wanasema ahlul ilmi ni usawa wa mtu kumuomba kama kuwataka watu wa kheri wamfanyie ziara, bali na kuhuzunika wanapokuwa hao wamfanyie ziara. Kwa hivyo ndugu kwa ndugu kuombana wafanyane ziara wenyewe kwa wenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam alihuzunika swala la Jibril kuto kumtembelea, lakini Jibril akamwambia hatuteremki isipokuwa kwa amri ya Mola wako. Mafunzo haya ndiyo mafunzo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha maswahaba zake, na ndiyo walioelewa juu ya ndugu wao kwa wao kutembeleana na fadhila zinazopatikana baina ya ndugu wanapokuwa wanatembeleana baina yao. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam hata baada ya kufa kwake Abu Bakari Siddiqi, Allah muyaradhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati upo hai alikuwa na kawaida kwenda kumtembelea Ummu Aiman. Ummu Aiman maarufu katika masikio yenu, si mgeni, mwafahamu katika historia yake. Alikuwa ni maulatu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, baadaye alikuja kumwachia huru, na Mtume sallallahu alayhi wasallam huyu alimrithi kutoka kwa baba yake na alimlea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ummu Aiman ni maarufu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpenda sana Ummu Aiman, alikuwa na mapenzi yake yalikuwa makubwa. Hata moja katika masiku asimulia al-Imam Az-Zuhri sema hadathani Harmala, amenisimulia mimi Harmala. Harmala alikuwa ni maula wa Usama bin Zaid. Usama ni mtoto wa Zaid bin al-Harith, ambaye Zaid bin al-Harith maarufu katika masikio yenu aliyotajwa na Qur'an, ambaye huyu ni alikuwa mtoto wa kupangwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kuna aya ndani ya Qur'ani ziliteremka kwa sababu yake. Kwa Harmala asimulia sabaina huwa jalisun ma'a ibn Umar radhiyallahu anhuma, moja katika masiku baina yeye alipokuwa amekaa pamoja na Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar maarufu katika masikio yenu, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali min al-mukthirin, katika maswahaba ambao wamepokea hadithi nyingi zimepokewa kutoka kwake yeye, amesimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Harmala alipokaa na Abdullah ibn Umar, akaja Al-Hajjaj ibn Ayman, Al-Hajjaj ibn Ayman ala sujuduha, akaswali, lakini swala yake ilikuwa haikutimia, rukuu yake na sijida yake. Al-Hajjaj swali, Abdullah ibn Umar anamuona, na Abdullah ibn Umar alikuwa yuko na Harmala wakati anaswali. Al-Hajjaj na Abdullah ibn Umar ni anaufahamu katika dini ya Allah tabaraka wa taala, akafahamu kwamba hii swala haikukamilika. Fadaahu, akamwita Abdullah ibn Umar, akamwita Al-Hajjaj. Alipomwita akamwambia arudie swala yake, akamwambia arudie swala yake kwa sababu yeye hakuswali. Alipoirudia swala yake baadaye alipopita, falamma walla, pindi alipopita Abdullah ibn Umar akauliza, man hadha, huyu ni nani? Harmala asema faqultu la, nikasema mimi kumwambia yeye, Harmala anamwambia Abdullah ibn Umar amfahamu kwamba huyu ni nani. Akasema nikamsema mimi kumwambia yeye, nikamwambia huyu ni Al-Hajjaj ibn Ayman ibni Ummi Ayman, huyu ni Hajjaj mtoto wa Ayman, Ayman ambaye ndo mama yake ni Ummu Ayman, ambaye Ummu Ayman ni maarufu. Alipomwambia hivi Abdullah ibn Umar, baada ya kufahamu hilo, akamwambia lau raahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lau huyu kama angemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam la habba, Mtume sallallahu alayhi wasallam angempenda huyu. Na kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na mapenzi ya kupenda familia ya watu wa Ummu Ayman. Kwa Ummu Ayman, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa hai alikuwa na kawaida kwenda kumtembelea Ummu Ayman. Baada ya kufa Abu Bakr, amwambia Umar, intaliq bina ila Ummi Ayman, twende pamoja kwa Ummu Ayman, lengo nazuruha kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yazuruha, tukamzuru kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamzuru, tukamtembelee kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimtembelea, na sisi twende tukamtembelee leo Ummu Ayman. Falamma intahaya ilaiha, walipofika kumwendea Ummu Ayman, Ummu Ayman bakat, akalia kuwaona, kwa sababu alikuwa Ummu Ayman amezoea akimuona Abubakar, akimuona Abubakar, akimuona Umar, wanaenda kumtembelea, basi yuko mjumbe wa Allah tabaraka wa taala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amefariki, leo hii anamuona Abubakar peke yake na Umar, amuone Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bakat, akalia Ummu Ayman baada ya kuona hawa wawili peke yao. Baada ya kulia, faqala laha, wao wakasema kumwambia Ummu Ayman, ma yabkika, ni kipi ma yabkiki, ni kipi kinachokuliza wewe? Ma yabkiki, kinachokuliza wewe ni kitu gani? Ama ta'limina, hivi haufahamu annama inda Allahi khairun li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba yale yaliyopo mbele ya Allah tabaraka wa taala ni mabora kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakizania kwamba huenda Ummu Ayman analia kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa, hamuoni tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye amemzoea. Sasa wamuuliza, hivi wewe ufahamu ya kwamba yaliyokuwa mbele ya Allah tabaraka wa taala ni bora kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ummu Ayman akawajibu akamwambia, inni la abki, mimi si mwenye kulia. Naam, akamwambia inni a'lam anna ma 'inda Allahi khairun li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mimi nafahamu kwamba aliyokuwa mbele ya Allah ni mabora kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa mimi silii kwa sababu hiyo, lakini mimi abki anna alwahya qad inqata'a min as-samai, kwamba wahi aliyokuwa akiteremsha Allah tabaraka wa taala umeshakatika sasa hivi kutoka mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu wahi aliyokuwa anateremshwa ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kufa kwake maana yake ni ishara kukatika kwa wahi. Kwa mimi nalia kwamba wahi umekatika kutoka mbinguni. Fahayyajatuhuma ala albukai, maneno haya Ummu Ayman akawafanya hawa pia vile vile kadhalika, ikawa sababu hawa kulia. Fajaala yabkiani maaha, wao pia wakaanza kulia, Abubakar na Umar wanalia pamoja na Ummu Ayman. Kwa hiyo wanalia, lengo la kuleta kisa hiki manake nini? Abu Bakar amwambia Umar, intaliq bina ila Ummi Ayman nazuruha kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yazuruha, tukamzuru kama vile ambavyo alivyokuwa mjumbe wa Allah tabaraka wa taala akimfanyia ziara. Ubora wa watu kufanyiana ziara, hawa walifahamu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwafanyia watu ziara, na sisi tunatakikana kuwafanyia watu ziara. Ayuha alikhwa, enyi ndugu, haifichikani katika masikio yenu. Sheikh Uthaymeen rahimatullahi alayhi ana maneno asema, al-ukhuwatu fi din aqwa min al-ukhuwati fi nasab, udugu wa dini una nguvu zaidi kuliko udugu wa nasab. Limadha? Kwa sababu gani? Kwa sababu qad yakunu akhuka min an-nasab aduwan lak bal karihan lak, hadha kad yakunu fi dunya bal fi al-akhirah. Ndugu yako wa kinasab anaweza akawa ni ndugu yako wa kinasab, lakini pia kadhalika anaweza akawa ni adui wako, bali aweza kuwa ni mtu ambaye anayekuchukia wewe duniani na akhera. Kama Allah tabaraka wa taala, al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin adu, vipenzi watu ambao wenye udugu, marafiki, baadhi yao siku ya kiyama, baadhi yao kwa baadhi watakuwa ni maadui. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, Abu al-Fida, amekufa mwaka 774 Hijria.
Al-Imam Ibn Kathir anasema katika aya hii, kullu sadaqatin wa sahaba. Aya hii katika mambo ambayo yanapatikana katika faida zake, kila ule udugu, ukaribu, upenzi ambao watu wako nao lighairi llah, ambao watu hawapendani kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, fatanqalib yauma alqiyama adawa, utakuja kubadilika siku ya kiyama kuwa ni uadui. Kwa nini? Hawakupendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Utakuja kubadilika siku ya kiyama kuwa ni uadui baina ya watu. Mbele akasema amma ma kana lillah, ama lile ambalo limekuwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, watu wakapendana ikawa ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, wanatembeleana kama mnavyoona kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, fa innahu daimun bidawami, ni kudumu, jambo hilo litadumu kwa kudumu kwake, itakuwa ni kudumu mpaka kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha alikhwa, kwa hakika fawaid zinazopatikana ndugu wanapokuwa wanatembeleana, bali ndugu wanapokuwa wanapendana ni nyingi mno, na mimi nifanyie ufupisho wa mazungumzo haya ya fadhila za udugu kabla sijaingia katika jambo lingine, kwa faida miongoni mwa faida mbili, nadhani kwa uchache wake nizifanye kuwa mbili kwa sababu ya wakati. Nadhani hapa tutazini na dakika 40, bwana Imam, 40 itakuwa adhana, sio 45? Tayib, na sahihi 45. Kwa hivyo kuchungana muda pia. Tayib, katika fawaid zinazopatikana baina ya ndugu wanapokuwa ni watu ambao wako pamoja, ndugu wakawa na watu wanapendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, basi wanaingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni maarufu katika masikio yenu nyinyi, pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhillu, watu saba Allah tabaraka wa taala atawapa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo haitakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Katika hao wadhakara minhum, katika hao Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja katika watu hao saba, akataja warajulani, ni pamoja na watu wawili, warajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, na watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah, wakakutana, kukutana kwao imekuwa ni kwa ajili ya Allah na kutofautiana kwao wao ni kwa ajili ya Allah. Sasa hakuna shaka kwamba kila mmoja katika sisi atamani kuwa ni katika watu ambao watakaopata kivuli cha Allah tabaraka wa taala, siku ambayo haina kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo watu wahudumishe udugu, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema annasu maadinun, kadhalika hadithi pia ni maarufu katika masikio yetu, annasu maadinun kama maadini dhahabi wal fidda, watu ni madini kama unavyoona madini ya dhahabu na fidda. Khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idha faquhu, wabora wao katika wakati wa ujinga ni wabora wao katika Uislamu, lakini watakapofahamu, watakapokuwa ni watu ambao wafahamu dini ya Allah na waifanyia kazi. Mahalu shahidi mbele Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema al arwah junudun mujannada, roho za watu ni majeshi ambayo yenye kufungamana. Fama taarafa minha ikhtalaf, yale ambayo wanaofahamiana baina yao akawa kitu yanakuwa kitu kimoja, yataungana, atakuwa ni kitu kimoja. Wama tanakara minha ikhtalaf, na zile ambazo zitakuwa si zenye kupendana zikachukiana zikatengana, basi zitakuwa ni zenye kutofautiana. Kwa hivyo kuna umuhimu wa watu kudumisha udugu kwa kutembeleana kama sisi tulivyowatembelea nyinyi pia kadhalika, na nyinyi mkawa ni watu ambao wenye kufunga safari. Wa illa fawaid zinazopatikana kutokana na udugu ni nyingi mno, na mimi sikupanga kuzungumzia hiyo.